Baby.
Mama mama.
Baby.
Safi.
Nakumisi mpenzi wangu.
Miss you.
Za hapa.
Basi. Karibu.
Asante.
Leo mbona umekuja bila kunipa taarifa?
Niliamua tu kufanya kama surprise. Sio lazima kila siku nikija niwe nakwambia.
Kweli?
Ndio.
Okay, poa. Na vipi kuhusu lile swala lako la project inaendeleaje?
Project tayari nishaweka kila kitu kipo sawa.
Okay.
Yaani katika siku zote leo nimekumisi sana.
Kweli?
Ndio.
Sasa swala la kunimisi mpenzi wangu, kila siku nakuja hapa bado unasema umenimisi. Kweli au unanitega tu? Usije kawa na Abdalla huko nje.
Abdalla gani?
Abdalla Jumbe.
Mimi niwe na Abdalla nije kwako?
Ah, ila nakuamini mpenzi wangu hawezi kufanya kitu kama hicho.
Sasa mimi
Fresh.
kweli nakumishi.
Mpenzi. Hivi vitu hapana. Yaani tulishakwambia mpenzi wangu, mimi siwezi kufanya naye hivi vitu mpaka tutakapofunga ndoa ndio tutavunja hii amri ya sita. Sasa ukianza mapema mapema hivi inakuwa haipendezi.
Sasa mpenzi wangu, nikwambia mimi najisikia mpenzi wangu. Sio basi mpenzi wangu.
Ngoja kwanza. Tutumie kinga.
Hapana bwana baby, mimi najisikia vizuri lakini nataka kuelewa bana. Baby bwana, unataka ujinga wako tu.
Eh, kweli.
Hata mimi nimeenjoy. Nimeenjoy sana. Si unajua ninavyokupenda. Mimi ndo maana nikaona bora tu.
Alafu sasa ulichonifurahisha leo. Kuna ile moja ile. Yaani nilihisi kabisa nipo mlima wa kilima hewa. Kweli?
Kweli?
Sure.
Baby, kweli?
Yeah.
Oya Bobu vipi?
We acha tu.
Bobu unazingua bwana. Oya Bobu kwani vipi?
We mwanangu acha tu. Si nimekutana na yule mshikaji mbavu. Kafanikiwa kunichukulia simu.
Bobu unazingua. Bobu mimi nilikwambia lakini hukutaka kunielewa. Bobu nilikwambia acha simu nyumbani. Kila simu unataka utambe nayo unajikuta machino. Bobu unazingua, unafeli mshikaji wangu. Kama hivyo tumehangaika kupiga dili muda mrefu, eh? Unakuja kupoteza kirahisi kama hivyo. Ah, unazingua bwana mshikaji wangu.
Naona umekwenda na muda.
Ya. Ndio kazi zangu bwana. Unajua bila kwenda na muda sidhani kama nitakamilisha mambo mengi.
Kiukweli mimi napenda sana kufanya kazi na watu wanaenda na muda. Bwana, kuna hii simu hapa.
Yes.
Hii simu ina video ndani yake. Sawa. Lakini shida ni password. Na sitaki kuiflash hii simu kwa sababu nikiflash tu nitazikosa hizi video zilizokuwa ndani. Na ndio maana nimekuita wewe mtaalamu wa haya mambo.
Oh. Kwa sababu mimi ni international technology, international information. Kwa hiyo hilo ni swala dogo sana.
Sasa tunafanyaje sasa kupata ile video ile? Tupate ile simu ile tuweze kuhamisha ile video. Si unajua hatujaihamisha sehemu yoyote. Wewe mwenyewe unaelewa, wewe mwenyewe umecheza mule. Umemuingilia binti ya watu bila ridhaa yake. Na wenyewe ukifanikiwa kuchukua ile video ishakuwa matatizo. Na wewe unaingia mkenge. Nini kitatokea?
Yaani inakuwa noma kishenzi yani. Kwa hapo inabidi tufanye vyovyote vile tuipate ile simu kabla haja upload zile video.
Unazingua sana Bobu. Yaani umenikata ile mbaya. Sema nini? Haina noma mshikaji wangu. Tutapambana tu mpaka tuhakikishe tunaipata.
Baridi, mimi ngoja nielekee ndani nikanywe dawa, nipunguze punguze haya maumivu, afu tutasomana mida ya saa 9 kule matengini kule.
Haina noma mshikaji wangu. Hapo vipi? Si unaweza kuingia au hadi nikubebelee?
Hapa fresh mwanangu, nishafika mbona.
Bwana wewe nenda, wewe si unajua hapo mzee wako ile? Wewe mwenyewe unaelewa.
Hii ndiyo game plan, sio siri.
Basi poa mshikaji wangu.
Haya ndio maisha mtaani, sio siri. Hii ndiyo game plan, sio siri. Haya ndio maisha mtaani.
Hilo swala dogo sana.
Okay. Sawa sawa. Na ndio maana nimekutafuta wewe. Okay. Ninachokuomba uwe makini sana na nzihitaji kwa haraka sana hizo video.
Hili limeisha. Ha? Mzee wa madili.
Ah.
Karibu kinywaji kiapo.
Ah, asante. Tangu nimemaliza chuo kila siku unazidi kunawiri.
Hamna, kawaida ni hivyo tu. Kawaida tu.
Kawaida eh? Ah, sawa. Bwana, mimi leo nimeamua kuja kukutembelea rafiki yangu. Ni muda mrefu sana.
Nashukuru kweli unanijali.
Ila wewe si hutaki kunitembelea bwana.
Na mimi nitapanga siku nitakuja tu.
Kweli. Vipi lakini kuhusu ile project yako?
Bado kidogo tu.
Samahani kidogo, naweza kuiona?
Sawa, hamna shida.
Wewe mwanangu wa faida, lazima tusaidiane.
Sawa, hamna shida.
Ah, ndio hii eh?
Ndio hapo.
Sasa kwa nini usingeifanya hivi kidogo? Au?
Ah, hivyo tayari mimi nishakamilisha kila kitu kishakaa sawa. Yaani hamna shida yeye.
Au sio? Ah.
Na bado kidogo nipeleke huko.
Ah, basi poa, imekaa vizuri lakini.
Ah, sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Poa.
Ah, hajataka tu mambo yako toka chuo.
Hamna, kawaida. Oh. Lakini ukiwa una shida kuhusu hiyo project yako au tatizo lolote lile, usisite kunipigia simu.
Nashukuru sana rafiki yangu, wewe unanijali kikweli.
Au usijali, nipo kwa ajili yako.
Sawa.
Basi mimi ngoja niende bwana.
Hizo tamaa zimetuzidi, watu tunadanganyana, usaliti umekithiri, tena kwa kubaguana. Tazama ndugu kwa ndugu, amani tena hakuna, yani bila kujua.
Kwenye ile simu nimeweka password kila kona. Kwa hiyo watahangaika tu, lakini kuzipata zile video wasahau.
Mshikaji wangu unafeli sana yani. Hivi unajua kuna watu wamezaliwa kwa ajili ya hizo kazi mshikaji wangu? Yaani mtu anachezea simu mpaka wewe mwenyewe unaelewa yani. Hizo video dakika 2 zinahamishwa. Yaani hapa cha msingi tufute zile video, kila kitu kitakuwa poa, hapo utakuwa salama. Lakini ukisema uache na kukosa mshikaji wangu.
Hapana, mi naomba tusifute zile video. Tuchukue tu ile email tuiweke kwenye simu yako. Tukishaiweka kwenye simu yako kule itatoka. Alafu mambo mengine tunayaweka sawa huko.
Hapo umeongea kitu chenye akili sana mshikaji wangu. Yaani ile mpaka nimekuelewa. So unajua ukishafuta ile email zinabaki ambazo zipo kwenye gari afu hazina effect sana. Kwa hazitusumbui wala nini.
Hatuna muda wa kupoteza, twende tukafanye hicho kitu. Na vipi, una bando la kutosha?
Ah, simu yangu ile michosho tu haina bando la nini. Fanya cheketue kidogo.
Baridi. Sema wewe tangulia hivi, mimi ngoja nipitie dukani sasa. Au unaonaje?
Ingia.
Tunao matapeli, tunao, tunao.
Nimeambiwa anakaaga hapa lakini mpaka sasa hivi hajafika. Labda muda bado.
Sasa yaani unajua mimi nashindwa kukuelewa mdogo wangu. Huyu mwanaume mwenyewe unamjua vizuri.
Tumsubiri tu dada atakuja kumuona.
Mtu mwenyewe huyo ni jambazi. Kama simu yenyewe kakuibia tu vile.
Akajifanya mwema kukurudishia simu. Ujue mimi mpaka naogopa. Bado tena unataka mazoea na yeye. Hivi unajielewa kweli mdogo wangu?
Wala tumsubiri tu hapa.
Hapa nikiongea dada yako utaona dada ana mdomo, dada ananionea wivu. Yakija kukukuta mie sipo. Ngoja tu niondoke zangu nyumbani.
Sawa, mimi namsubiri.
Haya. Msubiri. Nimeamka asubuhi nikawa najisikia vibaya, nikaona niende hospitali. Lakini baby, nimepimwa nimegundulika na ujauzito.
Ujauzito? Ah. Yaani unajua kabisa nilikwambia mpenzi wangu, ili swala tusifanye mpaka tutakapokuja kufunga ndoa. Eh? Lakini ukalazimisha. Nikamwambia basi kama tunafanya hili swala, tumia kinga at least choma hata sindano pia ukakataa. Ona sasa limetokea jambo kama hili. Mimi nafanyaje sasa hapo?
So baby, ningefanyaje sasa? Mimi nilikuwa najisikia.
Ulikuwa unajisikia nini?
Kwa ndo umekasirika baby?
Kiukweli walivyonipatia ile simu, nimefanya utaratibu, nimefanya mchakato yote, lakini ile simu inaonekana hakuna video zozote kwenye ile simu.
Sasa video zitakuwa zimeenda wapi?